Unasikia?
Hamna jambo humu.
Tangu nizaliwe sijawahi kuona Yanga Day inajaza hivi.
Nitaji mwe.
Na hisi wamechukua washabiki wa Yanga wamewavisha tu jezi za Simba.
Badilisha kwanza, sio Yanga Day, Simba Day.
Huu ndio ubaya ubwela kweli. Huu ndio ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Oya, Watanzania hapa kwa Mkapa kumejaa vibaya sana.
Saizi saa 5 tu.
Ai. Oya. Mungu wangu, Mungu wangu. Watu kama wanapenda mipira. Hebu kwanza tuwasifie akina Karia mwanangu, wanaokuza mipira akina Karia. Akina Karia kwanza. Unajua bwana, hawa akina Karia hawa viongozi wa mpira wameamshamisha mipira, ligi imekuja juu. Sasa hivi upinzani wa Yanga na Simba sasa hivi unaanza sasa. Ubaya ubwela tutaonana. Sasa leo naongea na Kili kwamba Simba mmejaza uwanja.
Mapema tu asubuhi. Safi sana. Safi sana. Asubuhi tu.
Mwananchi nyewe kesho hamwezi kujaza uwanja.
Yaani kwa kifupi mimi nimekuja kwenye shughuli baada ya mpira ukiisha nakuja kufagia. Na mimi kesho na jambo langu. Ila naombeni wana Yanga kesho. Hawa wako milioni 10 na sisi tuwe milioni 800 hapa. Kesho tuje. Kesho tuje. Ndugu maandishi wa habari, subiri.
Na
Hawa si wamejaa. Mimi naongelea tarehe, jambo la tarehe 8. Tarehe 8 kuna jambo la Simba na Yanga. Simba sikasajili na mimi nimesajili. Sasa tutaangalia tarehe 8 atopasuka. Naweka hadi.
Weka hadi.
Tulia.
Weka hadi.
Hii hapa ili jambo tuache ubaya, kuongea ukweli. Hili jambo hakuna mwana Yanga ndio ulipinga, hili limependeza.
Ubaya ubwela. Cha.
Tuongee ukweli. Hili jambo Mungu mwenyewe kaweka mkono wake.
Kasheni yake.
Mwenyezi Mungu mwenyewe kaweka mkono wake. Simba sasa hivi jezi imetengeneza nzuri. Ni sanda sanda kweli. Kwa kifupi jipigieni makofi wana Simba. Hapa sasa tunaleta nani? Tulia. Tulia, tulia. Huyu ni ubaya ubwela. Ila tukija kwenye utani wa mpira, subiri kwanza. Ndugu waandishi wa habari, Simba tarehe 8 si mnaingiza kikosi? Kwa kikosi chenu bado na bomoa goli 9 tarehe 8. Naweka hadi. Naweka nini?
Bwana hadi.
Mwarabu mweusi William wa Simba yuko wapi? Tarehe 8 Simba akinifunga, naomba wachukue nyundo ile kubwa.
Ndio.
Huu mkono mnauona huu mkono? Huu ndio unaonitafutia riziki. Huu ndio unaopapasa usiku mke wangu. Wachukue mkono waweke kwenye jiwe, waubomoe mpaka upasuke. Na serikali isingile tarehe 8 Simba nawekwa.
Bwana, mashabiki wa Simba watakutafuta kweli?
Subiri basi. Tunavyoiongelea Simba, tunaongelea Simba iliyokuwa mbaya nyuma. Ile ya mwezi unaokuja hatujui. Ila leo Simba mlivyojaza watu mkibomolewa hapa kwa Mkapa, aibu mtaiweka wapi? Leo inabidi ubaya ubwela kwa Rwanda, lakini sio ubaya ubwela kwa Yanga. Yanga anakuja ubaya ubwela anakuja kukata. Hiyo ni lazima.
Ahadi zako unazikumbuka zote lakini. Ahadi zako zote unazoziweka unazikumbuka.
Hadi nilizoiweka tarehe 8.
Ahadi zako unazoziweka huwa unazikumbuka.
Nishawahi kuweka hadi wakanifunga. Niliweka hadi ya kukatwa kipande cha kalio tarehe 20 nikawafunga. Au nirudie hiyo hiyo?
Wewe unaonaje?
Nirudie hiyo hiyo wana Yanga, wana Simba.
Wanasema mnasemaje?
Nirudie hadi hiyo hiyo.
Unasema?
Aweke ahadi gani hapa?
Niweka hadi hiyo hiyo.
Aweke hata ahadi. Mimi namjua, mimi huyu shemeji yangu alishawahi kuweka ahadi kwamba Mayele angekuwa mwanamke angemzalia watoto watatu. Kwa hiyo mimi simshangae. Hiyo kila siku anaweka ahadi. Je, hiyo ahadi hii ataiweka leo ataitimiza? Sababu mimi napajua mpaka nyumbani kwake, mimi shemeji yangu na nitamfuata hadi nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi sitamfuata. Anasema kwamba tarehe 9, anasema tarehe 8, tarehe 8 atatufunga goli 9.
8, tarehe 8.
Je, nikimfunga yeye hizo goli 9 itakuwaje? Au anaweka nini?
Atuambie hapa.
Atuambie leo iko kitu anachoweka.
Narudia tena. Tarehe 8 kwa kikosi cha Yanga kilivyo kizuri. Aziz Ki mmoja sasa na washabiki wote na wachezaji wote wa Simba. Simba akinifunga tarehe 8. Naomba washabiki wa Simba wachukue kisu wakinoe kwenye rami. William wa Simba akinoi, dada Selina Kilimani akinoi. Wanikate kipande kimoja changu cha kalio. Kimoja tu cha kulia wakiacha, wakikata cha kulia na washtaki. Na serikali isingilie hilo swala la tarehe 8. Aliwahusu. Wallahi wa billahi mnafungwa tarehe 8. Ila hii ya Simba Day aka naiona ishakuwa nzuri. Ya ubayo, ila saa 9, saa 8 usiku nakuja kufagia uchafu, nakuja kuingiza Yanga Day tarehe 4 kesho. Wana Yanga wote njooni. Kesho ni jambo kubwa la maana. Anabomolewa yule Niru, sijui nani anacheza naye. Where?
Simba Day jipigieni makofi kwa kujaza uwanja bana. Asante, mmemaliza jezi nani? Tiketi imemaliza mapema, hongereni.
Mimi nataka uweke ahadi ya hivi. Tarehe 9, tarehe 8 ukifungwa na mtani utoke Yanga kuja Simba unasemaje?
Niweke hadi. Simba akinifunga na mia Simba na wanivushe jezi kwa nguvu na makofi wanipige. Simba akinifunga tarehe 8.
Wana Simba ubaya.
Ubaya ubwela, ubwela.
Ubaya. Ahadi mmesikia?
Hadi umesikia? Hadi umesikia? Hadi ameshaiweka. Uzuri unaona hii jezi. Hii jezi nilimpa mimi hapa. Kama anaweka hiyo hadi siku ya nikishamfunga akihamia Simba hiyo tarehe 8, basi aje dukani nitampa jezi tatu zote mpya.
Ila mimi naombi. Tafadhali nilikuwa naomba. Nilikuwa nakuomba Hamisa Mobetto. Uko na Aziz Ki, unajua mapenzi ukimuonesha Aziz Ki atashindwa kucheza ligi. Nilikuwa nakuomba Hamisa umwache kwanza Aziz Ki kwa muda. Usije ukamlavulavu hivi mwa, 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 atashindwa kucheza ligi. Tunaomba umwachie kwanza Aziz Ki ili ambomoe Simba. Hamisa please, wewe ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wote duniani, afu anafuata mama. Mwachie kwanza Aziz Ki kwa muda bwana, acheze ligi Hamisa bwana, tunakuomba.
Lakini Azizi ndo amebaki kwa sababu ya Hamisa Mobetto, ndo wanavyosema watu.
Nakuambia hivi, Aziz alikuwa anataka kuondoka, Hamisa Mobetto akamlambalamba akampiga piga mabusu, Aziz Ki kabaki. Kwa hiyo tunakuomba umwachie kwanza kwa muda.
Kwa hiyo Aziz Ki hajabaki kwa sababu ya Yanga, si ndio?
Akabaki kwa ajili ya Hamisa. Hamisa Mobetto tukamwambia usitoke hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Aziz Ki, jameni, Hamisa mwachie kwanza, usimpe mahaba kwanza ili aje ambomoe Simba.
Kwa Hamisa Mobetto ana brand yake ni kubwa kuliko Yanga, si ndio?
No, sikilize. Mimi binafsi nilikuwa na mke wangu na Awala. Awala alinipa mapenzi mpaka akasahau familia yangu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Hamisa akianza kumlambalamba kumpa mapenzi Aziz Ki, atashindwa, atakuwa anataka kufika faru na mwaza Hamisa, sio Hamisa yupo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Hamisa amwache kwanza kwa muda, asimpe mwa, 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 mwa. Amwache ili Aziz Ki acheze ligi kwanza.
Hivi Chama kuja Yanga unajisikiaje?
Chama kuja Yanga. Yani Chama kuja Yanga na kuja kuwapiga goli. Huyu Chama alikuwa mzuri alivyokuwa kule Simba alikuwa anaonekana mzee, kaja huko anaonekana miaka 22, kumbe bado kijana bana. Na anawabomoa tarehe 8 Simba. Chama. Unaiona hapa anafunga goli na Chama asipofunga naomba wanikate kipande kimoja cha pua.
Jamani, usije ukamaliza viungo.